Seneta wa Kisii County, seneta wa Kisii County, Richard Momoima Onyonka, Richard Momoima Onyonka, tumejaribu kuongea kwa social media, hausikii hata kidogo. Seneta, tumejaribu kulia, seneta, tumejaribu kukuambia, seneta, tumejaribu kukuonya, hautaki kusikia mpaka saa hii. Ile fitina baba yake alikuwa pale Kisii County akifanyia watoto wetu, eh? Watoto wetu kutoka Kisii County, anasimama anasema ya kwamba ati watoto kutoka Kisii County na Nyamira wanaiba mitihani. Watoto wetu wakaanza kutolewa nguo uchi wakifanya mitihani. Hiyo maneno, hiyo fitina ndio tunaona huko naye hautaki kuwacha. Seneta, tumekulilia, seneta, tumekuambia, seneta, tumejaribu kukuambia hizo fitina za baba yako, wachana naye. Wewe ulichaguliwa na watu wa Kisii County uwafanyie kazi, sio kuamuka kila asubuhi Simba Arati. Ukiamuka asubuhi Simba Arati, ukienda hata kwa choo Simba Arati. Tumejaribu kukuambia, hautaki kusikia hata kidogo. Na unajua ilhali ya kwamba, unajua ya kwamba ulipita mgongo wa Simba Arati ndio ukapewa kura. Hiyo kiti uko naye si yako. Omingo Magara ndiye alipita. Eh? James Omingo Magara ule wa South Mugirango ndiye alipita hiyo kiti uko hapo, si yako, ni Omingo Magara. Watu wakaangalia wakasema ya kwamba kwa vile wewe ni mwana ODM, wacha tu uchukue, wakakuonea huruma. Sasa saa hiyo umeanza kukejeli gavana wetu Simba Arati. Unaanza kukejeli gavana wetu Simba Arati. Wewe seneta Momoima Onyonka, tumejaribu kukuambia, tumejaribu kukuambia, tumejaribu kukuambia tumia akili, tumejaribu kukuambia tumia akili, hautaki kusikia. Kuna ndugu yako huyo alikuwa a former governor anaitwa James Ongwae, anaitwa James Ongwae, waliiba pesa ya county, eh? Aliiba pesa ya county pamoja na mjamaa mwingine anaitwa James Ondari, alikuwa CEO wa Kisii General Hospital, wakaiba pesa za hospitali, pesa mingi sana. Haujawahi ongea hiyo kitu, haujawahi sema hiyo kitu, haujawahi ambia watu wa Kisii kuhusu hiyo maneno, kuhusu hiyo maneno, vile pesa za Kisii County zilikuwa zinaibwa. James Ongwae ndiye aliiba pesa za Kisii County. James Ongwae ndiye aliiba pesa za Kisii County, inafaa umuulize. Pamoja na huyo mjamaa alikuwa CEO wa Kisii General Hospital, alikuwa anaitwa James Ondari. Huyo anaenda kusimama kiti ya ugavana mwaka wa 2027. Uelezee Wakenya, uelezee watu wa Kisii County, umewacha hiyo jukumu, kazi yako tu ni kuandamana gavana Simba Arati. Lakini sisi twakuambia upende usipende, na nakuambia ulie usilie, mwaka wa 2027 tutakunyorosa uende nyumbani. Imagine wewe ndio unasimama unaambia Wakenya, ah? Unasimama hata kwa social media unaambia, ukasema ya kwamba unaweza amua uanike gavana Simba Arati. Mbona wewe hujaanika, eh? Mbona wewe hujaanika James Ongwae, former governor, ule aliiba pesa za Kisii County, na huyo mjamaa anaitwa James Ondari, uambie Wakenya, mbona hujawahi undermine mtu kama huyo? Una undermine gavana amechaguliwa asubuhi, eh? Afanyie watu wa Kisii County kazi. Kazi yako tu ni fitina kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka wa 2027 tutakunyorosa uende nyumbani asubuhi mapema. Wewe Richard Momoima Onyonka, seneta wa Kisii County, nakuambia tutakunyorosa. Watu wa Kisii County wameamua watakunyorosa uende nyumbani asubuhi mapema.